Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na tukaweza kuchangisha kiasi cha pesa ambayo iloweza kulijenga jenzi la madrasa katika maeneo ya Mangawani. Lakini pia tuwashukuru mandugu zetu wote wale ambao waliweza pia kuchangia na ikawa ni sababu baada ya kuijenga madrasa hiyo tukaweza kuchimba kisima ambacho gharama yake ni shilingi 500,000, na hivi sasa tunawaomba tuendelee kuchangisha ili tuweze kukamilisha mradi kama huu. Tulisema baada ya kufungua kisima hiko ya kwamba ili kikamilike kisawasawa ni lazima kupatikane matanki, mashini, tawa na baadhi ya vifaa ambavyo kwamba vikipatikana vifaa kama hivyo, basi maji yataweza kuja juu na watu wa kijiji wataweza kutumia pamoja na wanafunzi pamoja na wale wanaoingia katika msikiti. Lakini mpaka sasa bado hatujaweza kufanikiwa. Alhamdulillah, tumeweza kupata shilingi 140,000 kutoka kwa Fa'ilul Khair ambao hawataki kutajwa majina yao, na pia tukapata shilingi 10,000 kutoka kwa Brother Alwi, mtoto wa mwenye baba, na tukaweza kupata shilingi 5,000 kutoka kwa ndugu yetu, na mwingine pia akatuma 5,000. Kwa hivyo mpaka sasa hatujaweza kufikisha kiwango ambacho itakuwa ni sababu ya sisi kuweza kukamilisha mradi kama huo. Kwa hivyo hivi sasa ili mradi uweze kukamilika ni lazima kupatikane kiwango cha shilingi 300,000. Kukipatikana kiwango kama hiko, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kukamilisha mradi kama huo, na watu wataweza kupata maji, na hata wale wanaoingia msikitini kwa minajili ya kuisimamisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataweza kupata maji, na pia wanafunzi wa madrasa wataweza kupata maji. Na kitu ambacho kinachotusikitisha zaidi ni kuwa maji kama hayo iwapo hayatoweza kupandishwa juu, yatabaki pale ndani ya ardhi bila kutoka juu, basi huenda maji kama yale yakabadilika na yakawa ni yenye kunuka. Na maji ni mengi ambayo kwamba yaliyopatikana ile sehemu, kwa sababu ni gari lile kubwa ndilo liloweza kuja kuchimba. Maji ni mengi, yaweza kusambaza hata vijiji vinne walivyosema mafundi, lakini maji hayo yamekaa hivi sasa hapo ndani na hayajaweza kutumiwa. Kwa hivyo ili yaweze kutumiwa ni lazima kupatikane hivyo vifaa ambavyo kwamba nimeweza kuwagusia, na vifaa vyenyewe haviwezi kupatikana ni mpaka vinunuliwe, na kununuliwa ni pesa, na fundi mwenye kutengeneza pia ni pesa. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuchangisha kwa haraka haraka ili maji kama yale yaweze kuwafikia walengwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya Ramadhani, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kisima kiwe tayari. Kisima kiko tayari, lakini maji kutumika hayajaweza kutumika. Kwa hivyo Ramadhani ikiingia, maji yawe yanatumika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.